Wakati huu majira ya saa 5 za asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Hapa ni nje ya uwanja wa Highland Estates Mbarali mkoani Mbeya. Hivi unavyoshuhudia ndio kingo zinazowaruhusu mashabiki kuweza kuingia ndani katika uwanja huu wa Highland Estate. Tunazungumza yote ni kwa sababu ya mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, wananchi Yanga Afrika wakiwa ugenini dhidi ya Ihefu Sports Club katika dimba hili la Highland Estates. Wakati huu saa 5 za asubuhi tayari mageti yamekwisha kuanza kufunguliwa na tayari mashabiki na wananchi wamekwisha kuanza kuingia ndani. Unaona hapo wahusika kuu wa N-card wakiwa wana punch kadi kwa wale ambao tayari wamekwisha kufanikiwa, na hii ni kutokana na mazingira ambayo kila mmoja tayari amekwisha kupata nafasi yake kuweza kuingia ndani. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mageti ya uwanja wa Highland Estates yakiwa tayari kuwaruhusu mashabiki wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, na kwa ndani kule walau unashuhudia katika jukwaa kati ya majukwaa mawili yaliyopo mashariki mwa uwanja huu, machache sana yale ya zege, tayari amekwisha kuanza kupokea mashabiki wa soka ambao tayari wamekwisha kuingia ndani ya uwanja huu wa Highland Estates Mbarali hapa mkoani Mbeya. Yote kwa yote ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara na shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea hapa nje ya uwanja huu wa Highland Estates, ikiwa ni sehemu ambapo mashabiki wa klabu ya soka ya Ihefu lakini pia wale wa klabu ya soka ya Young Africans wakiwa hapa kwenda kushuhudia mbilinge mbilinge hizi za mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ndani, na shughuli nyingine mbalimbali za kijamii zikiwa zinaendelea hivyo nje, kila mmoja akiwa anashuhudia kile ambacho kinaendelea. Nilikuonyesha awali, ilikuwa mapema sana majira ya saa 3, lakini saa 2 baadaye unashuhudia hivi watu wakiwa wanaendelea kuongezeka na kumiminika katika dimba hili la Highland Estates, nje ikiwa shughuli mbalimbali zikiwa unazishuhudia hivyo shughuli mbalimbali. Hapa ndio pale kwetu kwenye vyama nyama ndiko zinazopatikana. Huyu ni mbuzi, kama hujui nyama ya mbuzi ndo hii sasa inakaribia kuonyesha vitu mujarab kweli kweli. Nje ya uwanja wa Highland Estates hapa unapata kila kitu, ukipata vitu vingine unapata na nyama, vyakula na kila kitu unaweza kukipata hapa nje ya uwanja huu wa Highland Estates. Ni burudani kweli kweli, vitu kama hivyo ukivipata basi mambo yana enjoy. Lakini wakati huo huo shughuli nyingine mbalimbali za kijamii zikiwa zinaendelea, kwa maana ya kwamba usafirishaji na mauzo ya hapa na pale, vyakula wakati huu viko tayari, vyakula viko tayari kuhakikisha yule anayehitaji basi anapata kile ambacho amekipata. Toka kwenye mbuzi kuja kwenye kuku, vipsi vipsi hivyo unaviona, kwa maana chips wakati huo, nyama zile, nyama choma Mbarali, mambo ni mazuri kweli kweli hapa. Atakaye na aje huku Mbarali mkoani Mbeya, tuko shamba huku, kwa hiyo lazima tule vitu vya kueleweka eleweka, vitu fulani hivi vya kujenga mwili. Unajua miili ya watu wa Mbeya, basi na sisi walau tupate hicho ambacho kinaendelea. Wakati huo nashuhudia hapo mama akiwa na mwana mgongoni akiendelea kuenjoy na kuonyesha namna ambavyo shughuli zinaendelea. Maandalizi ya kuingia ndani ya uwanja wa Highland Estates kwenda kupata kile ambacho anaweza kukipata, kuhakikisha kwamba burudani ya kile ambacho anakishuhudia basi inapatikana vilivyo kweli kweli nje ya uwanja wa Highland Estates. Wakati unaendelea kushuhudia ama kusubiri dakika 90 za mtanango wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, basi unaona pia na nje hali ilivyo, mchezo wa mpira wa miguu namna ambavyo unavyofungua shughuli mbalimbali za kibinadamu, wafanya biashara ya vyakula, wengine wale wauza jezi, lakini pia usahau wale wasafirishaji kwa maana bodaboda, bajaji wako hapa kuhakikisha kwamba wanatoa huduma hiyo na kuhakikisha wanajiingizia, lakini pia wanawahudumia wale watu ambao wanawasili hapa katika uwanja wa Highland Estates kwenda kushuhudia mbungi ya mchezo wa futiboli, mchezo wa mpira wa miguu, mchezo wa soka, kabumbu, kandanda, vyovyote vile unaweza kuita hivyo. Unashuhudia namna ambavyo jezi zimetamalaki hapa katika uwanja huu wa Highland Estates nje, lakini jezi za wananchi zinaonekana kuwa nyingi zaidi. Hapana shaka ni kutokana na yeye ni timu ambayo inakwenda kucheza dhidi ya Ihefu Sports Club. Kwa hiyo jezi zake, kwa sababu ndio yenye mashabiki wengi, basi inatazamwa kwa wingi wake namna hiyo. Lakini pia nje huko watu wakiwa wanapatapata matikiti na vitu vingine kama hivyo, vyakula vya hapa na pale, kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Nimekwambia huku tuko shamba, kwa vitu vya kutoka shamba mujarab kweli kweli, kama matunda namna hiyo, unashuhudia matikiti maji, watu wakiwa wanaenjoy kweli kweli kupata kitu ambacho wanakipata kwa design ya namna hiyo. Yote hii ni kuelekea mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao Taraji kuanza saa 10 za jioni. Mara mwisho Yanga Afrika walipoteza magoli 2-1. Wenyewe wanasema wanarejea hapa wakiwa na hamu na kisasi cha kile ambacho wanakihitaji kuweza kukipata. Watakilipa ama la, itakuwa katika mazingira ya namna gani? Tusubiri dakika 90 ndizo zenye maelezo sahihi ya kile ambacho kinaweza kikatokea, na yule atakayeondoka na furaha na yule atakayeondoka na machungu, basi tutamshuhudia baada ya hizo dakika 90 za mtanange huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kikubwa zaidi, usikae mbali na Ayoma TV kwa sababu ripoti, taarifa, habari na matukio yote yanayoendelea kuelekea mchezo huu utayapata papa hapa. Naitwa Alhaji Zuri Puta, niko sambamba na Jafet wa Mipango.